Habari ndugu wapenzi watazamaji wa vipindi vya Ufugaji Bora TV. Kwa majina naitwa Baraka George Udoba, mimi ni fundi wa local cage na pia tunajihusisha na masuala ya ushauri, namna nzuri ya ujengaji wa mabanda, namna nzuri ya ufugaji wa kuku wa aina zote. Leo nina kipindi ambacho ninaweza kukielezea kinachohusiana na masuala ya keji au miundombinu kiujumla. Kwa nini tunahusia watu waweze kutengeneza keji au watengeneze miundombinu mizuri ili kusudi waweze kufuga katika ufugaji wa kisasa zaidi? Mambo ya msingi ambayo tunaweza kuyaona katika ufugaji huu, tunaweza kutazama mbele zaidi, kwa sababu tukija kwenye ishu nzima ya ufugaji tunachokiangalia sana ni mbele, kwamba ni wapi tunakusudia kufika katika malengo yetu na kwa nini tunafuga katika ufugaji ambao tukisema local cage maana yake ni ufugaji ambao ni wa gharama sana kupita hata kile kiasi ambacho tumeweza kununulia kuku wetu. Unapotengeneza local cage kwa gharama kubwa, tafsiri yake si kwa ajili ya wale kuku ambao utakuwa nao kwa sasa peke yake, ila ni kwa ajili ya ufugaji endelevu ambao unaweza ukaendelea nao na ni mradi endelevu ambao utaweza kuendelea nao. Maana katika keji utaweza kupunguza gharama za mambo mengi sana ambayo laiti ungefugia chini ungekumbana na hayo mambo kuanzia mwanzo wa ufugaji wako mpaka mwisho. Unapotengeneza keji kwa gharama kubwa, zile gharama zitakuja kujifidia taratibu kadri tunavyoendelea kufuga. Kwa nini nakwambia zile gharama zitakuja kujifidia taratibu? Unapofugia chini kuna asilimia 78 ambayo inaweza kuchangia wewe kuku wako kutokupata maendeleo mazuri, hususa katika ishu nzima ya magonjwa, kudumaa kwa kuku, kupelekea kufa, na inaweza kuleta changamoto katika kuku wako kiasi cha kwamba wewe usiweze kuendelea na ishu ya ufugaji, au ufugaji wako ukawa unasuasua usifikie kile kiwango ambacho ulikuwa umekusudia kukifikia. Maana yake kwanza, unapopata ishu nzima ya magonjwa katika mifugo yako au katika mabanda yako ambayo unafugia chini, tafsiri yake utajikita zaidi katika ununuaji wa madawa. Sasa kama utanunua madawa ya shilingi 10,000 kwa msimu mzima wa kuku ambao atakuwa kila baada anaugua, kila baada ya anaugua, tafsiri yake kiasi kikubwa sana utakiwekeza katika ununuaji wa dawa, ambazo hizo dawa kama ungelitumia mifumo mizuri au miundombinu mizuri katika ufugaji, nafikiri usingeweza kuhusika katika ununuaji wa dawa, na hata kama ungenunua ingelikuwa ni asilimia 5 ya katika asilimia 100. Na ishu nyingine kwamba kwa sasa unapotengeneza local cage au unapotengeneza banda zuri ambalo linapitisha hewa na mwanga wa kutosha, tafsiri yake ni kwamba unawafanya kuku wako kuwa comfortable hata katika swala zima la ukuaji, kuliko kuanza kutumia vitamins za nyingi za kuzidi, unaanza kutumia dawa tofauti tofauti kama unawaboost kuku, au unaanza kuona kuna changamoto namna ya ulishaji, aidha unawalisha kuku kwa fujo ili kusudi waweze kufikia kile kiwango au wafikie katika zile kilo unazozihitaji. Kumbe issue inakuwa sio ya chakula au kuwapa madawa mengi, isipokuwa issue inakuwa katika mazingira unaowalelea yanakuwa sio rafiki kwao, yanasababisha kudumaa, yanasababisha wale kuku kutokuwa na mwendelezo mzuri. Utakapotumia keji sasa, utawalisha kuku kwa kiwango sahihi cha chakula, utawaonyesha kuku maji kwa kiwango sahihi, utavuna mayai yakiwa na ustaarabu mzuri, yakiwa masafi ambayo hayajachafuka. Utatumia muda wako vizuri kadri utakavyokuwa umeweka timetable. Usafi utaufanya vizuri katika banda lako, kwa maana kutakuwa kuna sehemu ambayo itakuwa ni special kwa ajili ya kuweka hizo bati ambazo zitakinga kinyesi. Kwa hiyo utatumia muda wako kama utakavyokuwa umeupangilia wewe mwenyewe, kutokana na ishu za bandani kuwa na urahisi ya kuwa zinafanyika kwa wepesi na hazina changamoto au maudhi. Hivyo hata ukiwa wewe na mfanyakazi tu wa kawaida wa ndani, unaweza ukasaidizana naye na mkaweza kuhudumia kuku 500 ndani ya masaa 2 au lisali moja, na ukaendelea na ishu zingine za kazini kuliko kutafuta vijana na baadaye wakaja wakaanza kukusumbua katika ishu ya ufugaji na ukawa umetokomeza au umepoteza pesa zako pasipo na msingi.
Sasa sisi Ufugaji Bora, kampuni yetu inatengeneza hizi keji kwa gharama nafuu kabisa. Tuwasiliane kwa namba zinazoonekana ili tuwatengenezee keji. Karibuni sana.